Basi imempendeza Mungu injili ya Yesu Kristo biriwe mahali hapa. Mungu uliyeziumba mbingu na hata nchi, Abrahamu, Isaka na Yakobo, asante kwa injili Yesu Kristo mahali hapa, na ni kwa jina lake Yesu Kristo. Amina. Kitabu ni Matendo ya Mitume 17. Matendo ya Mitume 17 mstari wake ni wa 31. Matendo ya Mitume mstari wa 17:31. Kwa kuwa ameweka siku ambayo atahukumu ulimwengu kwa haki, akimtumia mtu aliyemchagua. Amewahakikishia watu wote mambo haya kwa kumfufua Kristo kutoka kwa wafu. Matendo ya Mitume 17:31. Mungu anasema kwamba amemchagua mtu tayari. Mungu amechagua mtu tayari ambaye atatoa hukumu. Hii inamaanisha nini? Hii inamaanisha lazima mimi na wewe tutasimama mbele ya kiti cha hukumu cha Yesu Kristo. Chenye unafanya hapa utahukumiwa na hautaepa. Hautaepa. Sifikiri unaweza lala na wanawake hapa, ulale na wanaume hapa, utoe mimba, ule mugoka, ulewe, usini, uishi maisha machafu, uangalie pornografia, ufanye masturbation, alafu iwe tu sawa sawa, ufe, watu waje waombe, waseme Mungu ilaze roho ya marehemu mahali pema peponi. No way, hiyo ni ndoto. Amka kwa ndoto hiyo. Huo ni udanganyifu mkubwa kutoka kwa Ibilisi Shetani. Mungu anasema amemchagua mtu ambaye ni Yesu Kristo. Amemweka tayari Yesu Kristo kuhukumu ulimwengu. Lazima ufikirie kuhusiana na maisha yako venye umekuwa ukiishi. Warumi inasema hivi tayari Matendo ya Mitume, Mungu amemchagua mtu atakayetuhukumu ni Yesu Kristo, na akadhihirisha hili. Angalia, Mungu akadhihirisha hili kwa kumfufua. Easter inatokana na kufufuka kwa Yesu Kristo. Mungu anasema kwa Matendo ya Mitume 17 mstari wake ukiwa ni wa 31, Mungu anasema anatuhakikishia kwamba tutahukumiwa siku moja. Amka kwa usingizi wa kwamba wacha niishi maisha machafu nifurahishe mwili, itaenda hivyo, haiendi hivyo. We nani, angalia we. Weza angalia mpira sijui Manchester na Arsenal ikaenda draw, lakini mechi ya haya maisha tunaishi kwenda mbinguni hakuna draw. Hakuna draw. Matendo ya Mitume 17 mstari wake ni wa 31. Yesu ashachaguliwa. Geuka kwa njia mbaya. Geuka kwa njia mbaya. Mungu haipendi dhambi, Mungu hapendi zinaa, Mungu hapendi usherati, Mungu hapendi uzinzi, Mungu hapendi fitina, hapendi chuki, hapendi ulevi. Kuna siku utahukumiwa na tutasimama. Mimi na wewe tutasimama mbele ya kiti cha hukumu cha Yesu Kristo. Amina, sawa. Mungu amedhihirisha hili kwa kumfufua Yesu Kristo. Leo tuko na Pasaka. Pasaka inakufundisha nini? Yesu amefufuka ili uishi maisha masafi, ili uhesabiwe haki. Yesu amefufuka ili ukumbuke kuna siku utahukumiwa na nitahukumiwa. Geuka kwa njia mbaya. Weka imani kwa kazi ya Yesu Kristo na uishi maisha matakatifu. Hakuna shortcut ya kuingia mbinguni. Lazima utubu dhambi, lazima uamini Yesu Kristo, lazima uishi maisha matakatifu. Mungu ashachagua yule ambaye atatuhukumu. Amemweka tayari na akadhihirisha hili kwa kumfufua, akadhihirisha hili kwa Pasaka, akadhihirisha hili kwa Pasaka. Mungu anataka toba na imani na utakatifu katika Kristo Yesu.